Praise wanaimba. Yaani sasa hivi tunabadilisha sauti tu. Ni ametenda, ametenda, alitenda jana, atatenda leo na atatenda. Na kushukuru kwa yale uliyotenda jana, uliyotenda leo na utakayotenda. Ametenda, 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 ametenda. Yaani hicho ndicho kiwango tunachomfahamu Mungu tu. Nyimbo zetu za kwaya pia ziko hivyo hivyo. Na mimi nawaambia watu hivi, hauna sababu ya kutuwekea wimbo wa dakika 15 kama una maneno mawili tu. Si ndio? Ukiupima ule wimbo uchekeche hivi utafute maneno. Ni mistari hii. Lakini biti linaenda dakika 15. Dakika 15. Dakika 15. Na zingine zinatungiwa studio. Na mimi ni mwimbaji, naomba niwahakikishie hata kama sauti yangu inakoroma hivi. Naimba. Wimbo ukitungwa studio ninajua huyu hapa, huu wimbo ukimpa urudie haimbi. Maana ulitungwa hapo hapo. Na hilo sio dhambi. Sisemi kwamba ni dhambi. Lakini shida ni unakosa maudhui, unakosa content. Unakosa content. Kwa hiyo wimbo wa kwaya ni wanaotunga siku hizi, watunzi wa nyimbo. Akishapata chorus ya maneno haya matatu, Baba tunakushukuru, tunakuinulia mikono, tunakuabudu. Amemaliza. Alafu anakuambia nipigie biti. Biti la haja, we piga tu. We piga tu. Biti linaachiwa. Anatengeneza kisauti, anatengeneza kisauti. Hayo maneno matatu amepata chorus. Haya mengine yote huku ni mipasho. Ndio nyimbo zetu sasa sisi. Na waimbaji binafsi sisi tupo hapa. Mambo yanayo trend sasa hivi sisi kanisani sasa hivi tunaimba taarabu, tunaimba majungu, tunaimba mipasho. Alafu tunapashana sisi wa sisi, sisi kwa sisi kwa wapendwa tuliookoka. Walifikiri sitatoboa. Sasa Bwana tena waone. Si ndio nyimbo zetu? Si ndio nyimbo zetu hizo? Tenda Bwana ili waone, tenda ili waone. Mwingine walisema send off yako haitapita. Sasa send off hiyo hapa. Hebu sasa na waseme sasa. Kama una bifu na mtu simkamalizane. Tukija hapa si tumtukuze Mungu tu. Na tunafuata soko linataka nini? Ndio waimbaji wanasema siku hizi. Kwa hiyo tunatunga nyimbo zile ambazo soko linataka. Mtu aliyeokoka, aliyejaa Roho Mtakatifu. Na hasa mshirika wewe wa kanisa hili la TAG, hauna soko huko nje. Soko lako la kwanza la ibada yako ni kiti cha enzi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unaimba kile ambacho watu wanataka kusikia. Umefilisika nikwambie. Na ndio nyimbo zinazotuamsha huku. Na wamama watapita na kanga zao, hiyo, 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 hiyo. Kinachoimbwa ni mipasho, ni majungu. Na wanaoimba ni kuhakikishie, wakienda studio wanajua wanayemwimbia. Wanajua kuna mtu amemkwaza mahali, hana ubavu wa kwenda kuongea naye, anamtungia wimbo. Na huo wimbo na sisi tunaletewa kanisani, tunaambukizwa majungu na bifu za watu. Na sisi huku kanisani tupo tu. Tupo tu, tupo tu. Hapana. Mungu wetu ni mkubwa sana. Mungu wetu ana sifa nyingi sana. Lazima tumfahamu. Mjue Mungu. Mjue Mungu. Tunajiimba wenyewe sasa hivi. Kwa sababu actually wao wanajijua kuliko unavyomjua Mungu.